Nataka niweke comment kidogo kwenye ile fundisho langu, na baadaye nitaruhusu tuingie kwenye ibada zingine. Jambo la nne nataka uliwekee nyota hapo, nataka nizungumze kidogo. Kuna vitu vingine hivi tunaweza kujitahidi sana, lakini jambo la nne nataka niliwekee msisitizo kidogo. Upo kanisani? Unaniangalia kwenye uso? Mbona unaniangalia kwa huzuni? Kuna shida kwani? Jambo la nne nataka niliwekee comments kidogo kwa sababu ya mambo ya msingi ya kimaisha. Kwa nini Mungu alikuwa ni mtu wa kwanza? Sikilize kwa makini. Kutengeneza mazingira ya mtu wa kwanza aliyemuumba. Nilikuwa najaribu kujiuliza sana wakati nasoma kitabu cha Mwanzo. Hebu tukiangalie kidogo alafu baadaye tutazungumza. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya leo, subiri, niko nafundisha kitu kidogo, naomba uondoke nacho kuelekea nyumbani. Sawa. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo na ule mstari wa 4 naomba.
Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 4.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Neno la Mungu linasema, na hivi ndivyo vizazi na nchi zilizoumbwa.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi,
Siku zile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi,
hapakuwa na mche wa kondeni bado.
hapakuwa na mche wa kondeni bado. Kuna mtu anaelewa anachosema?
Amina.
Kuna vitu havitabadilika kwenye maisha kama hautakubali badiliko. Watu wengi hawaoni mabadiliko ya maisha yao kwa sababu wanaishi kwa mazoea. Hasa sisi ambao tuko ndani ya kanisa, kuna kitu kinachoitwa kujibidisha. Hiki kitu kimekuwa ni kigumu kwa watu wa Mungu. Pamekuwa na shida kubwa sana na sijajua. Lakini wakati nasoma maandiko, Mungu anatengeneza mpango kabisa ule wa kwanza wa kuumba mwanadamu. Kitu cha kwanza alihakikisha pana maji ya kutosha. Ndio maana ya ile mito unayoiona. Lakini jambo la pili, akatengeneza bustani. Na wakati ametengeneza ile bustani, hakuitengeneza ili watu waitazame. Biblia inasema alitengeneza ili watu wailime na kuitunza. Na kama walilima na kuitunza, ile bustani ilileta matokeo kwa ajili ya maisha yao. Huwezi ukalima bustani na kuitunza alafu isikupe chakula. Maana yake kama unailima na kuitunza, nyuma yake kutakuwa na shibe la kutosha kwenye nyumba yako. Na nipata watumishi wa Mungu?
Amina.
Mnanielewa vizuri?
Amina.
Mnanielewa vizuri?
Amina.
Shida inayotupata leo, watu wa Mungu, hatuoni matokeo pamoja na maombi mengi tunayoyaombea. Hatuoni matokeo kwa sababu kitu kinachoitwa kufanya kazi. Sijajua mlokole alilogwa na nani. Sijajua namna ya uvivu ule wa kutokuwa tayari kujibidisha unaleta matokeo asi kwenye maisha. Asubuhi ya leo nataka tu nifanye uchokozi kwenye maisha yako. Hata kama ulikuwa unafikiri kuna vitu vitatokea kwa muujiza, leo nakwambia havitatokea kwa muujiza mpaka umeamua kutenda kazi.
Amen.
Haziwezi kuwa nyingi, amen, mimi najua. Kazi inaleta matokeo. Watu wengi ambao walifanikiwa, hata ninyi mlioajiriwa mko hapa, hauwezi ukaona matokeo ya kuongezewa mshahara, kuongezewa Bonasi, kuongezewa vitu fulani, kama rekodi yako ya faili haitaonyesha vyema, haitaonyesha ujanja wako. Kuna watu wako maofisini lakini ni wavivu, wana barua za ajira lakini wale walioajiri wanajuta kuwaajiri, sio watendakazi. Jambo la nne asubuhi ya leo ninakuelekeza ili uweze kuyaona matokeo katika maisha yako, lazima uondoke kwenye namna ya kuwa mvivu, anza kutenda kazi. Tunakwenda pamoja? Anza kutenda kazi. Na mara nyingi watu wanafikiri tunapozungumza kufanya kazi, wanafikiri kwamba labda waanze na vitu vikubwa. Usiudharau mwanzo mdogo. Watu wanafikiri tunapozungumza kazi, watakuja wakuulize swali, baba, mtaji uko wapi unapotuambia tufanye kazi? Hatuna mitaji. Lakini siku najifunza, nilijifunza mtaji wa kwanza kabla sijapewa pesa. Mtaji wa kwanza ni mimi mwenyewe. Kwanza lazima niwe na wazo la kufanya kitu. Hatuanzi na pesa, tunaanza na wazo. Lile wazo ndilo linaloleta pesa, lile wazo ndilo linaloleta matokeo. Hauwezi kuiona pesa ya kufanyia kazi wakati hauna wazo la kitu fulani kwenye ubongo wako. Mwanzo mdogo. Watu wanaudharau mwanzo mdogo, hawataki kufanya mambo madogo madogo. Wazee wangu viongozi, mna watu ambao kuna majira hawataki vitu vidogo vidogo. Siku moja ninyi mnakumbuka, niliwaambia watu hapa, hata watoto wa kike hata vijana wa kiume tuliokuwa tunaombea lakini hawana kazi, nikamwambia mimi niko tayari, nimejitolea. Nikasema nitagawa mitaji, lakini mitaji nitakayoigawa, nitagawa mitaji ya beseni, alafu kule kwenye beseni nitatengeneza mustakabali wa kuhakikisha napata miwa minne ili uikatekate ya 500 500 uanze kutembeza. Watu walipotoka nje hapo nikasikia kikao, mchungaji ameanza kutuchoka, kazi gani hizi? Si kazi gani? Lakini wakati wewe unafikiri hiyo ni kazi gani, kuna mtu hajaokoka, ni mpagani kabisa, anaamka asubuhi anakwenda pale Lumango, ana hiyo beseni, anakatakata ile miwa, anatembeza hatua 10, anaimaliza. Wewe utamshinda kunena kwa lugha, lakini hatakushinda pesa mfukoni. Umeshakataa kwa sababu hayo mambo yanakuuzi. Utoro mwingi tunaouona kwenye nyumba ya Mungu sio kwamba watu hawataki ibada. Ukianza kuzungumzia ishu ya pesa, kwa sababu ana kitu mfukoni, anaona ni bora akae nyumbani kuja kwa Bwana kwa sababu hana kitu. Maana akija hapo atakutana na Fide, anamwambia kuna mchango wa maendeleo, jenereta imeishiwa mafuta. Alafu akicheki mfukoni hamna kila kitu. Anaisikia sauti inamwambia kula hapa kuhusu leo, lala kitandani. Sikiliza nikwambie, Mungu ametuumba tumwabudu. Na nipata mtoto wa Mungu. Nikawaambia watu inawezekana, nikasema basi kama mmegoma kwenye miwa, mimi nitagawa mtaji. Na mtaji wangu nitakaogawa nitaanzia 50,000 ili watu waanze biashara. Mtumishi wa Mungu, mzee kiongozi, watu wanafikiri napiga story, nilikupatia fedha, si ndio? Lakini juzi baada ya mwaka mzima tumegawa zile fedha watu wafanye biashara. Nilikuja kwako juzi nikawa nafikiri tutakuwa tumefika kati ya milioni 1 ama kuelekea milioni 2 kulingana na fedha niliyokupatia na namna nilivyosema watu wazalishe. Mimi nilikuwa nimesema wasituletee riba. Wewe ukasema hapana, hakuna biashara isiyokuwa na faida. Waweke hata ka 5,000 katika ile 50,000, wakati anamaliza atuwekee ka 5,000 atuletee. Wewe mwenyewe unakumbuka wakati nimekuja kuuliza nikiwa na shauku ya kukutana na faida ambayo ingeweza kunisaidia kwenye mambo yangu, kwa sababu hiyo pesa ilikuwa ya kanisa, ilikuwa ya kwangu ya mfukoni, nilitoa ili watu wapige kazi. Lakini uliniambia hata ule mtaji hakuna hata 100, hata wale waliokopeshwa na sasa hivi kanisani hawaji. Si nilikupa hela? Faida nilipata. Uliowapatia wapo? Mimi nafikiri mimi nahubiri hubiri tu Mungu kama nainua inua miguu tu napiga kelele.
Nataka nikujenge kiroho, lakini pia uwe na pesa mfukoni. Umuone Bwana akikubariki, piga kelele, sema amen. Tumegawa, lakini kati ya watu zaidi ya 10 na kitu tuliowagawia hawapo kanisani na hata 100 hamna. Yesu na Maria na Yosefu, kuna balaa huku duniani. Sina hata 100 watumishi wa Mungu. Mtumishi ni huyu aliyekuwa na ratibu swala la kutoa pesa, huyu anaonyesha mtaji, huyu anaratibu, ana daftari, amebaki na maandishi. Pale nikawa nasikia msukumo hivi, hao tuwatafute tuwapeleke kituoni. Roho nyingine kaniambia vita ni ya Bwana, lakini vita ya Bwana itakuwa ya Bwana mpaka lini? Watumishi wa Mungu, kuna vitu havitatokea mpaka umekubali kubadilika. Utakapobadilika, kuna baraka Mungu anaziandaa kwa ajili ya maisha yako. Naelewa watumishi wa Mungu? Na zile baraka hazitakuwa za majuto. Sikiliza nikwambie, hakuna kitu kinacholeta furaha katika maisha kama kumiliki pesa yako. Ukimiliki pesa yako, vitu vinavyotokea, utakuwa na amani ya kufanya chochote wakati wowote. Usije ukawa na maisha ya kutamani pesa ya kupewa. Pesa ya kupewa nyuma yake kuna masimango. Lakini pesa yako unaweza ukawa na maamuzi ya kufanya chochote wakati wowote. Siku moja napenda kijana mmoja hapa, nilipofundisha masomo hapa nikayafululiza, nikafuliza masomo hayo, ilikuwa sijui kama kati ya mwaka juzi. Kijana mmoja hapa akaja akaniambia, sijajua kama amekuja ibadani. Akaja akaniambia, baba, wakati umefundisha nilisikia msukumo. Niliondoka hapa nikaelekea kule Geita. Nilipofika kule Geita nilienda nikanunua shamba. Zilikuwa kati sijui eka 2, sijui eka 3, akasema nikanunua shamba. Na kule kwenye shamba palikuwa na visima, nikalima mahindi ya kumwagilia. Akasema, baba, ukifika kwenye lile shamba leo, lile shamba limestawi mpaka nimefika pale nakuta limezaa mahindi mawili mawili, limestawi mpaka linanishangaza. Nikiuza yale mahindi hata hindi moja moja tu bila kusaga unga, yani nauza mabichi, watu wanakwenda kuchoma. Akasema nimepita kwenye ile miche ndani ya eka 2, nilipoiangalia nikaona kuna pesa kadhaa ya kuinua msingi na chumba na sebule, nikamaliza. Lakini kitu kile kisingetokea kama yule mtu asingeamua kuchukua hatua. Sisi sio maskini, lakini adui amefumbaza akili zetu ili tuishi kama maskini. Huyu kijana sijui kama yupo hapa kanisani. Upo brother? Ah, okay, nimekuona. Umevuna ama hujavuna? Umevuna hujavuna? Unatarajia kuvuna. Shamba liko vizuri na kila kitu kiko sawa. Hebu njoo tueleze kidogo. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Nini kilitokea? Nini kilitokea? Huu ni ushuhuda nimeupata kwa huyu kijana. Patia microphone. Nini kilitokea? Nini kilitokea?
Asifiwe kanisa. Amina. Ni majira ya mwaka jana, mwaka 2022, ilikuwa ibadani hapa kama ibada hii. Ilikuwa ni majira ya mwezi wa 7. Mchungaji alifundisha hapa somo linalohusiana na uchumi. Somo hili mimi nilipokea vizuri, nikaamua kuchukua hatua. Nilitafakari, nikakaa chini, nikafikiri nitapata wapi mashamba. Mungu ni mwaminifu, ukichukua nia Mungu hawezi kukosea kuonyesha njia. Nikapata mashamba mazingira ya mkoa wa Geita, nikathubutu kufanya. Hivi ninavyosema kuna mahindi nimeleta madhabahuni hapa. Amina. Amina. Kwa hiyo hivi anapofundisha sio kwamba anafundisha kitu kisichokuwa hai, ni hai pale unapokuwa unapanda kwamba upokee na kwenda kutenda. Amina kanisa. Amina. Hivi sio kwamba ni story, ni kitu halisi.
Sina mengi ya kusema, ila Mungu ni mwaminifu. Amen.
Mungu akubariki sana. Ongeza. Lakini pia ni uwezo wa kuzungumza. Alileta mahindi ya malimbuko pale, tukachoma na maisha yakaendelea. Lakini akaniambia, akaja na mbegu. Yaani wakati anamaliza yale mahindi, yani anamaliza kuvuna, yani mwa mnajipanga hata kwa ushuhuda, mnaongea basi kama wanaume mnasikika. Wakati amekuja pale akaja na mahindi mengine kilo, tuziwekee mkono ili baada ya kuwa amemaliza kufyeka yale achimbue tena aweke mbegu nyingine. Na hilo shamba alihitaji masika, yani lina visima vya kumwagilizia. Kwa hiyo anachimba hata kiangazi anapiga hela. Tuko hapa tumejenga nyumba, tuna liwanja likubwa, unaishia tu kugombana na watoto kulifagia, lakini ungelifupisha tu kidogo kaanza kulipiga matuta ya bustani, ungeweza kuwa bilionea. Mimi nataka niwaambie watumishi wa Mungu, kama tutaendelea hivi kuacha watu wanene kwa lugha, tutakuwa na watu ambao ni maskini wakati Mungu hakututengeneza tuwe maskini. Vitu vya kutoka kwenye umaskini vinahitaji kudhubutu, vinahitaji maamuzi. Mzee wangu wa kanisa huwa nampenda, hapa alipo mnavyomuona, simpigii debe, lakini anaweza akawa na nyumba zaidi ya mbili mjini hapa kuelekea nne. Siku moja alipokuwa ananionyesha nyumba yake ya nne, alisurprise, amemaliza, amepiga msauzi, kila kitu kiko sawa, akanipeleka pale. Nilipofika pale nikamuuliza, hapa vipi, ni kati ya nyumba unazojenga? Akasema hapa nyumbani kwangu, amemaliza kujenga. Lakini huyu ambaye ana nyumba zaidi ya nne na ana wapangaji, anakula pesa ya kodi, ana mashamba Wigee ya pilipili hoho. Ukimkuta kule Wigee anamwagilizia pilipili hoho, amevaa kaptura, unaweza ukamkataa ukasema sio yeye. Hana uwezo wa kodi, lakini bado hajachoka kuendelea kuweka pesa mfukoni. Lakini tuna watu leo hapa hawataki, na ni vijana, na ndio maana tumekuja kuwa na wimbi la vijana wanaoitwa Kalumenya, wale malio wale wanapenda kuolewa kwa sababu ya kutotaka kujibidisha. Shakuuzi, punga mkono wako tuone. Unaweza kukaa sasa. Ya hivi wanataka mara ilalie usoni, huwa kuna kamsuko fulani kananizinguaga sana. Yaani mama akisuka anaweza kasuka, alafu akaacha nywele mbili zinaning'inia. Sikiliza nikwambie, ili usuke misuko zaidi ya 15 hautaisuka kwa hela ya kutegemea mtu. Utaisuka kwa sababu kuna kitu unafanya. Na tuna wamama saa zingine hawako tayari kufanya vitu. Wana mambo ya kufanya lakini hawayafanyi. Sikiliza niwaambie watumishi wa Mungu, mimi napenda, lakini nilikuwa sijawahi kuona mtu anayepika chapati jioni. Watu wamezoea kupika chapati za asubuhi na supu. Lakini siku moja napita mahali hivi, nikaona mtu anasukuma chapati. Sasa inawezekanaje jioni mtu akasukuma chapati? Nikasogea, nilipozana mama vipi, akasema chapati. Na wakati anasukuma chapati, tulijikuta tuko watu kama 10 tunasubiri itoke kwenye frampen tuondoke nayo. Sasa wakati mimi nasubiri wengine wameshachukua, ndio nikakaa nikaweka kakigoda, nikamuuliza yule mama, umebuni vipi kupika chapati za jioni? Akaniambia, niliona soko la asubuhi limeshavamiwa, kila mahali unapoenda ni chapati, kila mahali unapoenda ni chapati. Kaona mimi niende mlango mwingine, badala ya asubuhi nifanye jioni. My Lord Jesus. Anatengeneza supu ya maharage, anaweka pale chapati. Wanaume wengi hatupendi mambo ya kuungua mikono, na wanaume wengi ni mabacha. Muulize jirani yako, mwambie pochi yako ina shilingi ngapi hapo ulipo? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Hatutaishi kwa miujiza, tunatakiwa kupiga kazi. Tufike mahali tukutane na vijana wanapiga kazi. Inapofika saa ni kumbariki Bwana, vijana wote wasimame, kwa sababu kwenye mifuko yao kuna kitu. Itakapofika saa ya kumbariki Mungu, watoto wa kike wasimame, kwa sababu kwenye mifuko yao kuna kitu. Leo tunapoteza hata watoto wa kike, wanavamiwa na wimbi la vijana ambao hawana kazi, na mabinti hawataki kazi, hawataki kusaidia hata wazazi.
Tuna kizazi kigumu,